Marine Parks na TTB, wageni waalikwa, naomba nifikie kwa hapo, itifaki izingatiwe. Kwa jina naitwa Fidel Siobanga, ni meneja wa kanda ya Mashariki, Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kanda hii inahusisha mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara. Sisi TIC tuna majukumu matatu makubwa. Nitaomba katika presentation hii niigawanye katika maeneo makubwa mawili. Nitaongelea TIC kama TIC, lakini pia nitajaribu kuelezea sio kwa ufafanuzi sana, lakini kwa uchache, kwa sababu nafahamu kwamba kuna watu wa mada wenzangu watakaokuja kufafanua zaidi kuhusiana na hili swala la uchumi wa bluu. Nikianza na majukumu yetu kama TIC. TIC jukumu lake la kwanza kubwa kabisa ni kutoa ushauri kwa serikali kuhusiana na masuala yote yanayohusu uwekezaji. Lakini majukumu yetu mengine tunawasaidia wawekezaji kuweza kufanya uwekezaji wao kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi zinavyohitaji, lakini pia kuwawezesha wao kupata vivutio vinavyowafanya waje Tanzania kuwekeza. TIC ina kanda tano. Tuna kanda hii ya mashariki, tuna kanda ya pwani, tuna kanda ya kati, tuna kanda ya nyanda za juu kusini, lakini pia tuna kanda ya kaskazini. Kuna vivutio vya kikodi na vivutio ambavyo si vya kikodi. Tutapoongelea vivutio ambavyo si vya kikodi ni kumwezesha mwekezaji kupata huduma zote zinazotolewa na kituo cha mahala pamoja, One Stop Center, kama ambavyo mwezeshaji alivyoeleza mwanzoni. Katika hichi kituo chetu cha mahala pamoja tuna taasisi za uhamiaji, NIDA, BRELA, OSHA, TMDA, nao idara ya kazi, TANESCO, lakini vile vile tunao TBS. Hawa wote wanahusika katika kumhudumia mwekezaji na ndio sababu ya wao kuwepo katika kituo chetu cha pamoja. Na hii yote ni kwa ajili ya kupunguza muda ambao mwekezaji anaweza akaupata au atakaoutumia kabla ya kuja kusajiliwa pale TIC. Lakini basi kabla ya kuendelea zaidi, pia naomba katikati hapo niingizie uchumi wa bluu and then nimalizie na vivutio ambavyo sisi tunavitoa kama ambavyo nimeeleza mwanzoni, nikiwa namaanisha vivutio vya kikodi. Kwa nini nimeviacha mwisho? Nimeviacha mwisho kwa sababu najua wawekezaji wengi wanavutiwa na hivyo zaidi. That's why nimeamua nivisogeze mwisho. Tunapoongelea uchumi wa bluu, uchumi wa bluu kulingana na sera yetu sisi Tanzania kuna priority sectors tano. Uchumi wa bluu ni dhana ambayo kwa kuanzia ilizinduliwa katika mkutano wa Brazil, Rio Janeiro mwaka 2020. Lengo la huu uchumi wa bluu ulikuwa unalenga maeneo ya visiwa au nchi ambazo zina sehemu kubwa ya pwani au bahari. Lakini tunapoongelea uchumi huu wa bluu, dhana hii kiafrika inahusisha maeneo yote yenye maji, namaanisha mito, bahari, maziwa mpaka maji ya chini, underground water. Yote yanahusishwa katika uchumi huu wa bluu kulingana na dhana hii kiafrika. Sasa sekta zinazohusika kwenye uchumi wa bluu, the famous one tunasema ni utalii. Na mimi sitataka kuongelea sana utalii kwa sababu najua itadadavuliwa kwa kina na mkurugenzi wa bodi ya utalii. Sekta nyingine inahusisha fishing, uvuvi. Uvuvi ni moja kati ya sekta ambazo kwa hapa Mafia ndizo zinazochukua zaidi ya asilimia 70 ya wakazi, kwa maana kwamba inatoa ajira, lakini vile vile ndio ni source of food kwa wakazi wa Mafia.
Na yenyewe pia nisingependa niongee sana kwa sababu yupo mkurugenzi anayehusika na deep sea fishing naye ataifafanua kwa kina. Sekta nyingine inayohusika kwenye uchumi wa bluu ni sekta ya nishati. Napoongelea nishati hapa tunaongelea nishati mbadala kama nishati ya jua na upepo. Hizi zote nazo ni fursa katika uchumi huu wa bluu. Lakini pia sekta inayofuata ni ya infrastructure, maritime and maritime infrastructure. Hapa naongelea zaidi bandari na meli na namna zinavyohudumiwa katika kusafirisha na kupokea mizigo. Hii pia inahusika katika uchumi wa bluu. Nadhani wote tunafahamu umuhimu wake. Hata hapa Mafia naona kuna fursa kubwa, kwa sababu yetu kidogo kuna changamoto. Kwa hiyo naiona fursa kwenye swala zima la uwekezaji, amini usafirishaji kwenye uchumi wa bluu kwa eneo la Mafia. Eneo lingine hili linahusika zaidi na serikali. Tunaongelea maritime governance. Haiwezekani mwekezaji awekeze bila kujua kama yuko salama au uwekezaji wake utakuwa salama kwa kiasi gani. Lakini pia namna ambavyo taasisi za kiserikali zinavyosimamia uwekezaji katika maeneo haya ya bandari, amini ya pwani. Sasa katika hii tunapoongelea sekta ya amini, tunapoongelea uchumi wa bluu, kuna maeneo ambayo sisi kama TIC tunaona kwamba yanaweza yakafaa kutafutiwa wawekezaji ili tuongeze uchumi wetu wa Mafia. Maeneo hayo sio kwa umuhimu, lakini mengine tayari nimeona Mheshimiwa DC alishasema. Mimi naomba ku avoid repetition, nielezee maeneo ambayo yanahusika na ukarabati na ujenzi wa meli, boti na vifaa vinavyohusika na uvuvi. Hili ni eneo muhimu ambalo tunahitaji sana kuwekeza hasa Mafia. Kuna maeneo ya kilimo cha mazao ya bahari. Hili nalo ni eneo muhimu kwa kuongezea yale ambayo yalishatajwa kabla. Baada ya kuongelea kwa ufupi kuhusiana na uchumi wa bluu, naomba nieleze kwa nini unatakiwa uwekeze Mafia. Wawekezaji wanatakiwa waje Mafia kwa sababu Mafia kama sehemu ya Tanzania, Tanzania ni nchi yenye amani. Amani ni moja kati ya vitu vinavyowafanya wawekezaji wavutiwe kuja katika eneo husika. Lakini kingine, uchumi wetu uko stable. Mpaka mwaka 2021, amini mwaka 2022, uchumi wetu, amini kwa maana inflation rate ilikuwa ni 3.7% only. Haikuzidi hapo. Lakini pia tuna vivutio vingi kwa maana ya resources kama ambavyo zimekwishatajwa hapo awali. Baada ya kueleza hayo, naomba nirudi kwenye nilichoahidi mwanzoni, vivutio vya kikodi. Ninapoongelea vivutio vya kikodi, hivi vimegawanyika katika sehemu kuu nne. Ya kwanza ni unapoagiza bidhaa kwa maana ya capital goods. Napoongelea capital goods ni vile vifaa ambavyo vinatumika kuzalisha bidhaa zingine. Capital goods zenyewe zina zero tariff import duty. Sisi tunaelewana ninapoongelea zero tariff import duty. Lakini kuna deemed capital goods. Hivi ni bidhaa ambazo zinasaidia katika uwekezaji, mfano magari, furnitures. Unapoagiza hizi unakuwa entitled up to 75% amini exemption import duty. Kwa hiyo utawajibika kulipa only 25% unapoagiza kutoka nje. Lakini kuna hizi tunaita capital allowances. Capital allowances kwa mazao, amini bidhaa zinazotokana na mazao, agricultural goods, zenyewe ni 100% unapata capital allowance.
Kwenye masuala ya hotels tunapata capital allowance ya 50%. Fish farming tunapata capital allowance ya 50% na kwenye tourist services tunapata capital allowance ya 50%. Depreciation allowance yenyewe inaanzia asilimia 37 mpaka asilimia 5 kutegemeana na sekta husika. Kuna baadhi ya viwanda ambavyo kama vitawekezwa basi hivi vitapunguziwa corporate tax. Kwa mfano manufacturing of pharmaceuticals, textile na tuna wawekezaji maalum mahiri kwa maana ya special strategic investor. Huyu special strategic investor atatakiwa awe na mtaji usiopungua dola za Kimarekani milioni 300. Kwa strategic investor yeye atatakiwa awe na mtaji wa dola milioni 50 kwa mgeni, lakini milioni 20 kwa mzawa. Na kwa mwekezaji wa kawaida ili asajiliwe TIC pia, kwa mgeni atatakiwa awe na mtaji usiopungua dola 500,000. Kwa mzawa atatakiwa awe na mtaji wa dola 50,000. Na